Humu akampeleka juu katika ufalme kwa habari ya ujumbe. Atukuzwe mfalme. Ujumbe wa kanisa zima kupitia vitu ambavyo Mungu alituwekea siku ya sherehe kule. Haleluya mfalme. Kwa hiyo sasa muda huu na saa hii huyu Sara anatakiwa arudi kwao, maana huku sio kwao. Alikuwepo, baadaye Mungu akamchukua akamfikisha katika ufalme. Kaja hapa kulinda bodi kwa muda. Haleluya mfalme. Na mtumishi wa Mungu Nabii Rebeka akaenda kule kwa muda pia, sio kwao, bado pajao kwao kule, mpaka akatike huku na anyooshe njia. Anaweza pia akafika kule akapashuhudia kila kitu, akaja akamwacha Mungu, akaenda kushoto na ameshaingia na ameshapaonje na ameshapaona, asiingie tena. Haleluya mfalme. Kwa hiyo muda huu watumishi wa Baba na saa hii naomba mtumishi wa Mungu sana, tunakukaribisha tena kwa mara nyingine. Karibu kabisa, mwambie Ibrahim, japokuwa sasa hivi sio mume wako wala mjuani mambo ya wanaume huko. Mwambie tunamsalimia sana, tunampenda Ibrahim. Sawa, yuko langoni, nadhani sasa anasikia tu. Anasikia duniani mfalme anaongea. Mwambie tunampenda, tunampenda kabisa, tena tunampenda zaidi kanisa watu wote. Si ndio watumishi wa Baba? Tunatuma salamu ziende juu katika ufalme. Pia waambie watoto wa mfalme, jiji la Zumaridi, mbingu nzima, Kristo wote na wanafunzi wake, watakatifu kwa ujumla waliofaulu kuingia katika ufalme. Waambie watakatifu chini ya jua, wana wa mfalme wanawasalimia. Si ndio watumishi wa Baba? Tunawapenda, ipo siku tutaonana. Mbarikiwe. Sara sasa anarejea, anarudi. Yaani mpole pa kuangalia ona, pa kutazama. Ngoja hizo umile, oma. Ngoja aje Rebeka, utaona tuko tofauti. Unaona leo mgeni kabisa. Ngoja aje mwenyeji. Barikiwe sana. Bye. Amen. Tunakupenda. I love you Sara. Uliyekuwa Sarai leo unaitwa Sara. Umepata tena neema ya kushuka chini ya jua kwenye agano la saba, na jua ukifika kule utakuta umeongezewa gari. Una magari mangapi mbinguni?
Mengi sana.
Unaona mengi. Tena ya kupewa. Tena nafika na pewa lingine kuja duniani kafanya kazi kulinda bodi. Haya, Sara kwa heri. Na hapo basi punga mikono. Haya wewe chukua huko punga mkono. Vipi? Bye. Bye Sara. Tunakupenda Sara. Bye Sara. Huko basi tumetosha huko. Tunakupenda. I love you Sara. Okay, unaweza ukajiongea katika ufalme. Rebeka jiandae, mpishane na Sara. Mpishane na Sara angani. Hiyo roho hiyo inaenda. Sasa watu wanasema Yesu atarudi kimwili. Yesu arudi kimwili, anautoa wapi mwili wa kuongozea? Yesu ameshakuwa roho kama hivi, inaingia ndani ya mwili inafanya kazi. Tunasubiri na mawinguni Yesu aje na mwili. Kule mbinguni hawali wala hawanywi. Rebeka anaingia tayari. Huyu Rebeka tayari wamepishana kwenye anga. Shwa shwa, anaingia Rebeka mwenye mwili. Anaingia Rebeka mwenye mwili sasa. Piga nderemo, kofi na vifijo. Shangilia mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Haleluya. Chapa ngano safi mbele za mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Anaingia Rebeka huyo. Rebeka huyo anaingia Rebeka huyo ndani ya mwili wake.
Tengeneza ingie, ajae vizuri kwenye mwili, ajae vizuri, ajae vizuri kwenye mwili, anajijaza, anaingia kwenye mwili, ameingia sasa. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Anaona mwili ni mzito. Anaona mwili ni mzito, mwili mzito, unaona? Anashinda kusimama, mwili mzito. Alikuwa amevaa mwili kama karatasi kule. Haya mambo ni makubwa sana, yanatisha. Haya mambo yanatisha, ni makubwa kama nini? Yanashangaza. Zumaridi ni mfalme. Ni Mungu chini ya jua. Ni Mungu chini. Wewe mbona usujudu? Wewe unajihesabu yake. Wewe huyo. Wewe mbona uchumi chini kama wenzio? Barikiwe watumishi wa Mungu. Mfalme wabariki sana. Au akili zangu haziko sawa sawa. Watu wanasujudu ameliona tu. Mchukue pale, mchukue. Huyu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ameitia roho zake katika ufalme, katika dunia kuzipeleka katika ufalme. Unaona sasa ya maajabu. Alikuwa mbinguni, mwili wa mbinguni mwepesi kama karatasi. Sasa amerudi kwenye mwili wake mzito. Na ndio unaona yuko hivi. Mpaka hapo mtamke ndio atainuka. Kama sijatamka hapo hawezi kuinuka. Unaona hata saa alivyokuja na yeye alikuwa mzito. Yule mfalme Zumaridi. Haya ndio matendo makuu ya Mungu ndani ya Zumaridi. Yule mfalme. Fungua roho yako usikilize kinachokuja. Huyu kaja na ujumbe. Sara alikuwa analinda mwili. Kaja mwenye mwili katuletea ujumbe kanisa. Kwa hiyo tusikize kwa makini kile ambacho Mungu Baba kampatia atuletee duniani. Funguka kwa jina la Mfalme Zumaridi. Funguka na ufungua mwili wako katika jina la Mfalme. Na kufungua. Na kufungua kwa jina la Mfalme Zumaridi. Ujione kawaida. Ujione kawaida. Ujione Rebeka kawaida. Funguka! Kuanzia utosi mpaka unyayo. Funguka! Na roho yako ikae sehemu yake, isielee. Funguka kwa jina la Zumaridi, Mungu chini ya jua, mtawala wa dunia. Umefika. Ulikuwa pazuri, hizo masimenti gani? Umekuja kwenye mavumbi.